Nipatie masikio lako,
Nikech adwa dhi e neno matin.
sababu nataka kwenda katika maandishi kidogo.
Nataka nifanye ushuhuda yangu kidogo, kisha nitaenda kwa Injili.
Adwa ni mondo atim nenda matin. Bang' mano to abiro miu puonj.
Haleluya.
Amen.
Unajua pepo ni mbaya, na pepo yupo, na tena kuna vitu pepo anatenda.
Ing'e ni jachien en gima rach. Ne jachien nitiere kendo nitiere gik ma jachien timo.
Tena pepo anasumbua sana watu wa Mungu.
Jachien chando jogo mogeno kuom Nyasaye.
Kama mimi hapa pepo alinisumbua.
Kaka an kama jachien ochanda.
Naweza nikakumbuka 2018.
Gima biro parogo higa mokalo.
Jachien nomaka matek.
Shetani aliniteka nyara.
Kendo onge gima nanyalo timo maber.
Tena sikuwa na uwezo wa kufanya kitu.
Wapendwa, wacha niwaambie,
Kawuono we mondo anyisu.
shetani ako.
Jachien en gima nitie.
Maybe huwa unaziona kwa movie.
Samoro unya bedo ugalo gi uneno gi e TV.
Mimi niliona pepo na macho yangu.
To an kama anene kod wang'a.
Mimi ni pepo alinizungumzia kwa macho.
Jachien nowuoyo koda kod wang'.
Tena alikuwa ananiambia kwamba ninaenda kukuua.
Kendo kanowachona niya, adhi negi.
Haleluya.
Amen.
Pepo alikuwa analala na mimi.
Jachien ne nindo kaachiel koda.
Wakati nikilala nikiwa na manguo, ninaamuka asubuhi nikiwa uchi mtupu.
Kana ler kana an gi lewni, nanyalo chung' ayudo mana ka an duk.
Haleluya.
Amen.
Nikilala nikiwa nimefunga mlango, ninaamuka milango imefunguliwa.
Kanindo kaloro dhoda, achung' ayudo ka dhoot oyaw.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisemi ndoto, nasema kitu ilinitendekea.
Ok awach lek but awach gima notimorena.
Pepo alininyanyasa sawa sawa.
Jachien notikedo koda sawa sawa.
Lakini ninamshukuru Mungu ambaye siku moja nilikutana naye.
Kata kamano agone Nyasaye erokamano. Mana achiel kuom moro narado kode.
Wakati pepo ameniweka chini, amesema ananiua.
Sama shetani oketa piny wacho nonega.
Tena alikuwa ananiambia kwa nguvu, nilikuwa namsikia kwa sauti.
Kendo nyisa kogwedo matek odwa nonega.
Ananiambia wewe lazima nikuue.
Konyisa ni in nyaka negi.
Ninashukuru watumishi wa Mungu.
Gone Nyasaye erokamano.
Siku moja Mungu akatuma mtumishi wake kwangu.
Chieng' moro Nyasaye nooro jatichne ira.
Alinipigia tu simu.
Kanogona simu.
Akaniambia uko wapi?
Owachna ni in kama nade.
Nikamwambia mimi niko, lakini niko mgonjwa.
Anyise ni antie lakini denda malit.
Pepo wakati mtu angekuja kwangu,
Ka jatich Nyasaye nobiro ira,
jachien ng'isa niya, fulani anakuja lakini usimfungulie mlango.
shetani akanambia, ng'ane biro lakini kik iyawne.
Saa hizo niko mgonjwa, siwezi hata nikaamuka.
Seche go atuo bende ok anyal chung'.
Ndaka hiyo hiyo mtu nasikia anagonga mlango.
Kochopo seche kanyo ka ng'ato duong'o,
Ukweli singeamuka kufungua mlango.
adier nok achung' mayaw dhoot.
Manake nilikuwa nimefungwa, nimeshikwa na mapepo.
Nikech nomaka kod jachien.
Pepo alikuwa anataka nimalize pamoja na watoto wangu.
Jachien noro mondo otieka kaachiel kod nyithinda.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye omi pak.
Mtumishi wa Mungu aliponipigia simu akaniuliza uko wapi?
Ka jatich Nyasaye nogona simu, nopenja ni an kama nade.
Nikamwambia mimi niko hapa lakini niko mgonjwa.
Nyise ni an ka lakini atuo.
Nilikuwa mkali kama simba.
Nager ka simba.
Nikamuuliza, unaniuliza nini wewe?
Penje ni apenja ang'o?
Unataka nini kwangu?
Idwa ang'o midwaro kuoma?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani wewe huna huruma na niko mgonjwa unaniambia nikuje?
In ionge dhahabu mondo mi idwa ni mondo abi.
Akaniambia ninajua, ndo kwa maana nimekupigia.
Onyisa emomiyo amba agochoni.
Hapo hapo pepo akaniambia, wakati utatoka hapa ukienda, ninaenda kukuua kwa ajali.
Kanya kanyo jachien onyisa. Sama ibiro wuok ka kidhiyo, abiro negi kokalo kuom masira mar apaya.
Haleluya. Nikaketi chini nikasema, nikaambia pepo ninakusikia, lakini mimi sikuoni.
Abedo piny kawachora niya, anyiso jachien ni apari. Amen abiro lakini ato ok abi neni.
Haleluya.
Amen.
Lakini ninataka nikuambie hivi, tayari umenishanitangazia ninaenda kukufa.
Tadwa ni mondo abed kanyisi niya, nikech iselandona ni mondo adhi tho.
Sasa kama utaniua kwa ajali ni sawa, but ninaenda.
Kibiro nega kokalo masira, onge matek but an tadhiyo.
Haleluya.
Amina.
Nilipofika kwa mtumishi, nilipoombewa, mapepo yalitoroka.
Kanachopo ir jatich Nyasaye, kanolemna, jochiende duto noweya.
Jochiende neno.
Mashetani yote nilitoroka.
Haleluya.
Amina.
Wakati wanahubiri sema amina.
Sama iyalo kama dhano go ni Nyasaye erokamano.
Manake kuna wengine pia wapo tu kwa wokovu, lakini kuna mambo inawasumbua.
Nitiere jok moko be mantiere warruok, to nitiere weche achiel kuom machandogi.
Kuna mambo hawawezi wakasema, wanasumbuliwa hata kwa ndoto.
Nitiere weche mok ginyal wacho. Ichandogi kata mana e lek.
Ndio kwa maana mambo yao hayaendi vizuri.
Mondo mi wang'ang'ana gi weche matek.
Sasa wakati Mungu anasema haleluya, wakati kitu imetendeka vizuri, wewe sema tu amina, manake iwe hivyo.
Sama Nyasaye wacho ni haleluya. Sama gimoro dhi maber, in wach mana ni amina. Nikech mondo mi obed kamano.
Wakati unasema amina, yako ambayo imejificha kwa siri itatoroka na inaenda.
Jadi mawacho ni amina. Ni gimopondo kuom siri biro wuok kendo biro ha gi ng'wech.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye omi duong'.
Ninataka nifundishe leo mifupa mikavu ambayo inaweza kukamatana na mtu, ambaye inaweza kutembea na mtu kwa wokovu.
Dwani mondo apuonju kawuono ni choke motwo manyalo mako ng'ato, manyalo wuotho kaachiel kod ng'ato kuom warruok.
Umeokoka lakini uko na mifupa mikavu.
Nyalo bedo ni watin gi choke motwo.
Umeokoka lakini wewe ni mfupa mikavu.
Inyalo bedo ni warruok gi ting' motwo.
Hakuna kitu yako inaendelea vizuri.
Onge gima gini madhi maber.
Unaomba lakini maombi haisikiki.
Kilemo to lembeni ok chop kare.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye mondo omi duong'.
Tunaye neema siku ya leo.
Kuntie kuom ng'wono.
Mungu wetu leo amekuja.
Nyasaye kawuono biro mondo mi oyie oyawni yoreni.
ili akufungue, ili anifungue.
Mondo mi oyaw yoreni.
Sijui unapitia nini.
Akia gima ikale sama chal kod ma.
Kuna kiti unapitia, hauwezi ukaisema, huwezi ukaambia mtu, wewe mwenyewe unaijua, wewe mwenyewe unaijua, lakini Mungu anaijua.
Nitiere gima isebedo kikalie. Ok inyal wache. Ok inyal nyiso ng'ato. In wuon wuon in eming'eyo. In eming'eyo gima chandi. Lakini Nyasaye to ng'eyo.
Msomaji, nisomee kitabu cha Ezekieli.
Jandiko somna buk mar Ezekiel.
Somna buk mar Ezekiel 37.
Nisome katika kitabu cha Ezekiel 37.
Moro elna buk mar Mariko
Na mwingine afungue kitabu wa Mark
5:25.
Abich kare matendo 25.
Nitaenda kwa haraka sana, wewe unipatie masikio, manake huenda siku ya leo ndiye Mungu amepanga labda kukufungua
Abiro dhi mana mapiyo. In tiji en chiko na iti. Nikech kawuono ema Nyasaye ochano mondo oyawni e yori.
kwa mambo ambayo unapitia.
Kuom gik misebedo ka kikalie.
Uwe mtoto, uwe kijana, uwe mzee, uwe msichana,
Bed ng'ama duong', ibed nyathi, ibed nyako, ibed dayo.
Mungu anaenda kufungua siku ya leo.
Nyasaye dhi yawo yori kokalo odiochieng' ma kawuono.
Andiki inasema nini?
Basi maandiko yake ni Ezekieli 37 mstari wake mdogo ni wa kwanza.
Inasemaje?
Anasema namna hii: basi mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
Lwet Nyasaye ne nie malo.
naye akanichukua nje katika roho ya Bwana.
Haleluya.
Amen.
Mkono wa Bwana hii juu yangu.
Lwet Nyasaye nitiere wiya.
Mtumishi Ezekieli ndiye ananena.
Mano jatich Nyasaye Ezekiel ma wuoyo.
Ndipo Roho wa Bwana akamchukua nje, akamtoa nje, ili kuna vitu atazame.
Kaka Roho ma Nyasaye ogole oko kendo okete oko mondo nitiere gik modha mondo one.
Kuna vitu Mungu anataka Ezekieli atazame, atazame katika maisha yako, atazame katika ndoa yako, atazame katika watoto wako, atazame katika huduma yako, atazame katika kazi yako.
Nitiere gik ma Nyasaye mondo jatich Ezekiel one. Mondo one kuom ngimane. Mondo one kuom keny mare. Mondo one kuom nyithindi. Mondo one kuom kedoni. Mondo one kuom tiji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Roho wa Mungu ametoa Ezekieli nje.
Nyasaye ogolo Ezekiel oko.
Biblia inasema nini?
Muma wacho nang'o?
Akaniambia, akaniweka Bwana akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Akamwambia,
Akanipitisha karibu nayo pande zote.
Yes.
Na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Opaki Yesu.
Bwana asifiwe.
Muma wacho niya, ni Nyasaye nogolo Ezekiel
Biblia inasema la kwamba ati Mungu alimtoa mwanawe Ezekiel akampeleka mahali mali imejaa na mfupa mkavu.
eka notere kamoro kumopong' kod choke motwo. Opaki nying Yesu.
Bwana asifiwe.
Opong' kod choke motwo.
Imejaza na mfupa mkavu.
Choke motwo go gin ang'o?
Mkavu ni nini?
Choke motwo gin tuoche momaki matek.
Hizo mifupa mikavu ni ugonjwa ambaye imekuteka nyara.
Iwer lamo Nyasaye to in gi tuoche.
Unaomba Mungu lakini uko na ugonjwa.
Iwer Nyasaye to in gi tuoche.
Unaongea na Mungu lakini uko na ugonjwa.
Iwuotho ni Nyasaye to in gi tuoche.
Unatembea na Mungu lakini uko na ugonjwa.
Iluongo nying Nyasaye to in kod tuoche.
Unatamka jina la Mungu lakini uko na ugonjwa.
In kod chandruok momaki.
Uko na mataifa ambayo imekushika.
Nyasaye onyiso Ezekiel niya, otere Ezekiel choke motwo.
Mungu anaambia Ezekiel hivi. Anampeleka Ezekiel katika makavu.
Mong'iso Ezekiel ni rangane.
Akamwambia hili boma langu.
Okelo Ezekiel kanisa.
Amemleta Ezekiel katika kanisa.
Leo Ezekiel yuko mahali hapa, anatazama mifupa mikavu ambaye imeshika mtu.
Ezekiel main kae. Ong'iyo choke mosegatuo. Momako ng'ato.
Hata mtu akiomba namna gani, lakini ni mfupa tu mkavu.
Kata ng'ato chal kod nade. Mana choke motuo.
Mtu akiomba namna gani, mambo yake iende vizuri.
Ng'ato kolemo machal nade. Nikech ngima ok dhi makare.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni Nyasaye omi duong'.
Leo Mungu ametuma Ezekieli, ametuma Ezekieli katikati yetu.
Kawuono Nyasaye oro Ezekiel. Nyasaye oro Ezekiel e dierwa ka.
Roho wa Mungu yuko mahali hapa, anaenda kuchunguza kila mtu.
Ni Roho ma Nyasaye ni kodwa ka. Dhi ng'iyo ng'ato ka ng'ato.
Odhi nono ng'ato ka ng'ato.
Atakanyage kila mtu.
Maanake Mungu anajua kila mtu.
Nikech Nyasaye ni kod ng'ato ka ng'ato.
Mungu anakujua ndani, anajua ndani ya roho yako, anajua mawazo yako.
Nyasaye ong'eyo ng'ato ka ng'ato. Nyasaye ong'eyo ng'ato ka ng'ato. Nyasaye ong'eyo gino miparo.
Pengine unatembea ukiwa kwa watu unaweza ukacheka, lakini ukiwa peke yako uko na huzuni mingi, au kuna kitu ambayo unacheka.
Samoro inyalo bedo kiwuotho. King'iyo ji Ka in kaachiel kendi. In gi kuyo mang'eny. Onge gima inyalo nyiero.
Manake ukiangalia kwenu, mama yako ako na pressure.
Nikech kata ng'iyo dalau, mama u nigi pressure.
Ukiangalia kwenu, watoto wenyu ni walevi.
King'iyo dalau, nyithindo tiyo jokong'o.
Ukiangalia kwenu, hakuna kitu kizuri.
King'iyo dalau, Onge gima ber.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye omi duong'.
Siku ya leo Mungu amekuja.
Kawuono Nyasaye obiro.
Jehova anasema kwamba Ezekieli atazame, atazame mifupa mikavu.
Nyasaye wacho niya, Ezekiel ng'i. Ezekiel ng'i choke motwo.
Ni wapi mifupa mikavu iko ndani yako?
Ere chogo motwo kawuono e dierwa ka?
Chogo motwo ni kanye?
Mfupa mkavu iko wapi kati yako hapa?
Nikech nitie gima Nyasaye wacho.
Kuna kitu ambacho Mungu anasema.
Owacho ni Ezekiel mondo mi otabiri.
Anaambia Ezekiel enda utabiri.
Owacho ni Ezekiel mondo otabiri.
Anaambia Ezekiel enda tabiri.
Haleluya.
Amen.
Opaki Yesu.
Nyasaye omi duong'.
Amina.
Leo Ezekiel anaenda kutabiri jambo.
Kawuono Nyasaye Ezekiel dhi timo
Anakutabiri jambo juu ya maisha yako.
Odhi loko ni ewi ngimani.
Anakutabiri jambo juu ya watoto wako.
Odhi pango ni ewi ngimani.
Anakutabiri jambo juu ya ndoa yako.
Odhi utabiri ewi
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
keny mari. Amina.
Hallelujah.
Watu wengine tuko mahali hapa, wamama tuko hapa, hatuna amani.
Jomoko wan ka, mine wan ka, waonge kod kwe.
Opaki nyingi Yesu,
Bwana asifiwe.
Amen.
waonge kod kwe.
Hatuna amani.
Kith mwakale onge kwe mwayudo.
Wakati tunatembea kuna amani tunapata.
Twawuotho twawuoyo kendwa,
Tunapoongea tunatamka kivyetu.
tunaongea peke yetu tukitembea,
Kawuotho kendwa to wawuoyo kendwa.
ile hali tunaomba Mungu.
Nikech wakwayo Nyasaye.
Mtanisomea kitabu cha Mariko,
Ng'ato oyielna buk mar Mariko.
ninaenda kumalizia.
Adhi kadhi katieko.
Wewe ujichunguze tu ni wapi, usiseme ya kwamba mimi niko sawa.
In kuma ibet no penjre ni en kama nade. Kik iwachi ni an maber.
Nguo imekutoa sawa, nguo imekutoa sawa kabisa, mafuta pia imekutoa sawa kabisa, viatu pia umevaa vizuri kabisa, lakini hatuongelei mambo ya mwili, tunaongelea mambo ya kiroho.
Nyanga nyalo goli maber. Nyanga nyalo goli mondisore kendo kabisa. Mo bende oyie ing'ar. Wuoche bende ondisi. To ok wawuo kuom del. Wawuoyo mana kuom teko mar Nyasaye.
Kuna wengine wako mahali hapa wakilala usiku au wanaota tu ndoto chafu.
Nitiere jomoko man kuonde moko. Ka ginindo gotieno. Gilekore gi lek maricho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyasaye omi duong'.
Hiyo ndio Roho Mtakatifu anazungumzia siku ya leo, anaenda kufungua mtu.
Mano Roho Maler ema wuoyo.
Kuna mtu mahali hapa, kila wakati kwao onge kata kwe matin, hakuna amani nyumbani, hakuna kidote kidogo, nyumbani ni kelele tu, hakuna amani.
Nitiere ng'ato ka e dalagi hakuna hata amani hata kidogo. Kwe onge. Kwe onge. Dala en mana koko. Hakuna kwe onge.
Hata wewe unaogopa kwenda huko, unasema nikienda nitakutana na nini?
Kata in iluor mar dhi kuno. Wacho ni kidhi biro rado gang'o?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Mwingine ameogopa, nikienda kwetu ninaenda kurogwa.
Ng'ato moluor. Kadhi dala adhi ira.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya leo kuna suluhisho.
Kawuono nitiere
25 inasema nini?
Inasema Marko 5:25. Na mwanamke mmoja mwenye kutokwa na damu muda wa miaka 12.
Mwanamke mmoja wa kutokwa damu baada ya miaka 12.
Miaka achiel, dhako achiel manosebedo kochwer remo higni 12.
Na
Mane nitiere ichoke motuoka.
Ambaye alikuwa katika zile mfupa mkavu.
Mano en mar dhako cha.
Ule alikuwa kwa ule mwanamke.
Hiyo ni ya ule mwanamke, yako pia iko.
Hiyo mano mar dhako cha. Mari be nitie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba
Muma wacho niya,
Ehe.
huyo mwanamke alitokwa damu kwa miaka 12.
ni dhako nosebedo ka chwer remo kuom higni 12.
Mimi sijui yako imekusumbua kwa miaka gani, sijui yako imekusumbua kwa muda gani.
An akia ni mano osechandi kuom ndalo marom nade. Akia ni mano osechandi kuom kinde marom nade.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nying Nyasaye omi duong'.
Biblia inasema nini?
Muma wacho nang'o?
Basi na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi,
Haleluya.
Amina.
amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfaa hata kidogo.
Nyamazia hapo. Haleluya.
Amen.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba ule mwanamke alinyang'anywa, aliharibu mali zake zote, akienda kutafuta usaidizi kwa waombezi.
Muma wacho niya, dhako cha noketho mwandune te. Kodhi kwa ng'uono,
Kuna waombezi fulani wanachukua hadi pesa, wanasema kwamba leta pesa ndio nikuombee hii kitu ufanyikiwe.
nitiere jotich Nyasaye moko ma kawo asoye. Gikawo asoya mondo gilemni gino otimre.
Hata na wewe labda uko hapa, unaweza ukashindwa ukasema ya kwamba wacha niende nikaonwe nikatabiriwe na ule muombaji.
Kata ka in kawuono in ka, inyalo wacho niya, wadhi mondo ogolna lek.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Si mbaya, ni mzuri, lakini uko upande gani?
Ok rach ber. To koro apenji in kanye?
Mungu wako yuko wapi?
Nyasachi geto kanye?
Wakati unaenda umewacha Mungu wapi?
Sama idhi we Nyasachi kanye?
Wakati umeenda tumaini iko wapi?
Sama idhi geno ni kanye?
Wakati unaenda kwa ombezi yao.
Sama idhi kuom jolemogo, Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumaini yako iko wapi?
Geno mari ni kanye?
Biblia inasema ya kwamba mwanamke yule aliharibu mali yake yote.
Muma wacho ni dhako cha noketho mwandune te.
Saizi tuko mahali hapa, kuna familia wengine mama zao mababu hawajaokoka.
Sani wan ka. Nitiere jok moko ma nyuondgi jonyuol ok owarore.
Umetafuta kazi, umetafuta kazi Nairobi imeshindikana.
Manyo tich Nairobi mangima tich ok oyudore.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyasaye omi duong'.
Wanakupigia simu wanakuambia, mtoto wangu kuja, kuja tujaribu.
Gigoni sim ka giwacho, nyathina bi, nyathina bi watem.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Wewe pia unapanda gari, unaenda kwa mama yako, wanakupeleka kwa waganga, wanakupeleka kwa waombezi.
Kawuono in be idho gari, idhi ir mamau, giteri kuom ajuoke, giteri kuom jolemo.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Je, utafanikiwa ukiwa kwa Mungu na ukiwa kwa shetani?
In be ibiro ginene. Ka in kuom Nyasaye gi kuom jachien, ibiro tony.
Utafanikiwa? Umesimama wapi?
Ichung' kanye?
Wacha tusikie huyu mwanamke alifanya nini.
We mondo winj gima notim kuom dhakone.
Bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Mstari wa 27. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake. Maana alisema, nikiaguza mavazi yake tu nitapata kupona.
Haleluya.
Amina.
Dhakono kanosewuotho kowuotho bowuotho.
Huyu mwanamke baada ya kutembea safari refu,
Kanotemo gi gike duto banotamre.
wakati alikuwa amejaribu na mali zake zote zikakataa.
Dhakoni nowuotho kuom ajuoke to notamore.
Huyu mwanamke alitembea kwa waganga la bali ilikataa.
Alitembea kwa watu wako na akili lakini likataa.
Nowuotho kuom jok mane nyal but notamore.
Kaka nomedo wuotho e kaka remo ne medo wuok kuome.
Vile alikuwa anazidi kutembea vile magonjwa ilikuwa inamwangamiza.
Kaka nomedo wuotho e kaka nomedo bet mang'we.
Vile alikuwa anazidi kutembea vile alikuwa ananuka.
Wamama mnaelewa mama ambaye anatokwa na damu.
Joma mine ung'e miyo ma dhi malo.
Hebu tafakari huyo mama alikuwaje?
Yie mondo ipar ni mama ne chal nade?
Huyo mama alitembea akatembea akatembea.
Miyo no nowuotho kendo nowuotho.
Ndiposa siku moja akaamua, akasema mimi nitaenda.
Omiyo chieng' moro noamua. Kowacho ni an abiro dhi.
Alienda kwa umati kubwa, mahali neno la Mungu lilikuwa linafundishwa, mahali Yesu Kristo alikuwepo.
Nodhi e chokruok. Kuma wach Nyasaye ne wacho. Kuma Nyasaye Yesu ne nitie.
Bwana Yesu asifiwe.
Nyasaye mondo
Amen.
Huenda pia wewe uko na yako, haijalishi unasema nini, haijalishi watu wamekucheka, haijalishi umedharauliwa, haijalishi watu wamekudharau.
Samoro in be in gi mari. Ok odew ni ang'o miwacho. Ok odew ni ji nade. Ok odew ni ochayi. Ok odew ni ji ochayi.
Kilichojalisha ni kwamba umekutana na Yesu Kristo ambaye yuko mahali hapa siku ya leo,
Gima ochuno en niya, Romo gi Yesu Jawar. Man
Hallelujah.
anaenda kusuluhisha tatizo lako,
Dhi tieko wecheni
Amen.
anaenda kusuluhisha tatizo lako.
machandi. Tieko wecheni machandi.
Ni tatizo gani ambayo uko nayo?
En shida mane ma in go?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mwanamke alisongea, mwanamke alisongea, alisongea kwa Yesu, akashika pindo la Yesu, akashika pindo la nguo lake.
Dhako cha nochorore. Nochorore. Nochorore ir Yesu. Momako nanga Yesu. Momako nanga Yesu.
Biblia inasema hapo ndipo damu ilikatika.
Andiko wacho. Kanyo mane mremo orumo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kuna wengine wanashika mimba, lakini mimba inatoka.
Nitiere jomoko mamako ich. Ich wuok awuoka.
Kuna wengine wanazaa watoto, lakini hawalei.
Jomoko nyuolo nyithindo. Nyithindo ok giting'.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Si kwamba ni shida yao, ni mifupa mikavu ya mababu mababu.
Ok en gihero. En choke motuo.
Leo kuna suluhisho.
Eh, kwere gi kwere. Kawuono nitiere.
Leo Yesu yuko anasema, shikeni pindo la nguo langu, shika tu pindo la nguo Yesu, shika tu pindo la nguo Yesu.
Nyasaye wacho. Mak mana nangana. Mak mana nanga Yesu. Ni mak mana nanga Yesu.
Shida inaenda kuisha.
Shida te biro rumo.
Chandruok dhi rumo, chandruok dhi rumo.
Shida yote yataisha. Mashida yote yataisha.
Maka maka nanga Yesu.
Shika tu nguo la Yesu.
Inyalo penjri niya, pindo la Yesu liko wapi?
Unaweza jiuliza, nanga Yesu no ne kanye?
Pindo la Yesu iko wapi?
Nanga Yesu no ni kure?
Pindo la Yesu ni imani.
Nanga Yesu en ng'uono kata yie.
Yie. Haleluya. Nanga Yesu en yie.
Mbona nasema ni imani?
Imani ndio pindo la Yesu.
Yie en nanga Yesu.
Uko na imani kutoshanaje?
In gi yie marom nade?
Kama una imani, unasema watumishi wa Mungu wanakubebea imani.
Kionge kod yie. Wach ni jotich Nyasaye oting'o ni yie.
Manake Biblia imesema tubebeane imani.
Nikech andiko wacho ni to wating're uru gi yie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Umesema umechoka na shida, kama mimi nilivyochoka na shida, na ol kod chien manichiena gi Satan,
Wacho ni iol gi kaachiel kod thagruok. Kaka an bende aol gi thagruok. Nilichoshwa na shetani ambayo ilikuwa ni laani.
na ol gi nindo gi jochiende.
Nilichokwa na kulala na shetani.
Osiepena namadho nyasore,
Oh, pendo wangu, nilikunya bangi, nilivuta bangi.
nilivuta bangi. Bwana asifiwe.
Namadho nyasoro pak Yesu.
Wakiniambia kwamba bangi inafukuza shetani, nilikula nyama ya nguruwe.
Kaginyisa ni nyasore gima nyalo riembo jachien. Namadho jabo mar nguruwe.
Wakiniambia kwamba pepo anaogopa nguruwe.
Kaginyisa ni jachien oluoro anguro.
Wapendwa, pepo haogopi bangi, wala pepo haogopi nguruwe.
Jachien ok oluoro anguro.
Pepo anaogopa damu ya Yesu.
Jachien oluoro mana teko mar Nyasaye.
Nilipoita damu ya Yesu, niliposongea kwa Yesu, mapepo waliokuwa wakilala na mimi, mapepo waliokuwa wanasumbua watoto wangu, watoto wa pepo waliokuwa wananiroga walitoroka.
Kiluongo aluonga nying Yesu. Kanachorora ir Yesu. Gik mane jochiende mane nindo koda. Jochiende mane kawo nyithinda. Jochiende mane ira. Gite ne gia.
Bwana Yesu asifiwe.
Nying Nyasaye omi duong'.
Bwana asifiwe.
Nying Nyasaye omi duong'.
Ninashukuru neno la Mungu, manake amezungumza na sisi.
Amiyo nying Nyasaye duong'. Nikech owuoyo kodwa kawuono.
Ninajua kila mtu amechukua mahali pake.
Ang'eyo ni ng'ato okawo osigo mare.
Nataka tuinuke kwa miguu yetu.
Dwani mondo wachung' achiel kachiel e tiendwa.
Kuna jambo ambayo inafaa uambie Mungu.
Nitiere wach monego bed ni inyiso Nyasaye sama chal kod ma.
Mimi sijui ni jambo gani ambayo unataka kuambia Mungu.
An ok ang'eyo gik mikale sama chal kod mae.
Sijui ni nini unapitia dada yangu.
In ming'e gima ikale
Ok Ang'eyo gima ikadhe nyaminwa.
Siwezi jua kitu ambayo unapitia saa hii.
Ok ang'eyo nyiero ma dhano osenyierigo.
Siwezi jua jinsi watu wamekucheka kiasi gani.
Ok ang'eyo chara ma dhano ocharigo.
Sijui ni jela kiasi gani watu wamekudharau.
Ok ang'eyo kaka dhano ok dwari.
Siwezi jua jinsi wanadamu wakuhitaji.
Nitie jomoko ma ok dwa kata utu kuom dalagi.
Kuna wale ambao hata nyumbani kwao hawahitajiki.
Hawatajiki. Wamekosana hata na wazazi wao.
Gikosore kata na jonyuol.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Lakini kunaye Mungu wa urejesho.
Nitiere Nyasaye maduoko.
Nitie Nyasaye maduoko lamo.
Kuna Mungu ambaye anarejesha maombi.
Seche midok mipodho kuom Nyasaye.
Wakati ambao umebaki na Yesu, unaambia Mungu hivi.
Iwacho ni Nyasaye niya. Isarenda kuom Nyasaye. Iwacho ni Ruoth niya.
Unaambia Mungu hivi.
Baba, ni mimi niko hapa.
Nyasaye man kae.
Mimi ni mwenye dhambi.
An jaricho.
Jehova, ninateseka kwa sababu ya dhambi zangu.
Achandora. Nikech kuom richo maga.
Yesu ni rehemu.
Nyasaye kecha.
Baba unirehemu.
Nyasaye kecha.
Utapata vitu zitaenda sawa sawa.
Biro warruok, gik moko te dhi maber.
Inua tu mikono yako juu.
Ting' mana badi chak Nyasaye kama nitie.
Anza tu kuzungumza na Mungu.
Wach Nyasaye wach manchando chunyi.
Ambia tu Mungu jambo. Ambia tu Mungu unataka nini?
Nyasaye waluongo nyingi sama chal kama Jehova wabiro ir Jehova.
Ambia tu Mungu ni nini?
Wan to kadhana dhara Nyasaye, wan del mool Jehova.
Wapi, wapi, wapi Mungu anajua.
Waringo biro ir Nyasaye kata lwenje ng'eny mago kama Jehova.
Biblia inasema anatembea kwa mfupa, anatembea mpaka kwa mawazo.
In e jal mok oluongo nyinge to nitie modwach Nyasaye.
Yeye anajua unachoteseka nalo.
Donge isewacho Jehova ni sama oluongo nyingi to gima mar wi Nyasaye.
Yeye anajua wapi unataka.
Emomiyo sama oluongo nyingi okinyi masana Jehova in mondo iket Jehova.
Kanye midwaro Nyasaye. Erokamano japuonj.
Ok waber moloyo jogo mopako odiechieng' mapod Nyasaye to ok ineno Jehova.
Baba, ninakuinua na kutukuza. Asante Yesu, maana unatosha.
To nikech ng'wono mari Jehova miseparo Nyasaye.
Asante Mungu wa Israeli.
Mano kendo oseromo Nyasaye ni ihero Jehova.
Asante Mungu mwenye nguvu.
Sama wapako nyingi, sama waluongo nyingi, sama chal kama Nyasaye.
Asante Mungu mwenye mamlaka. Asante Yesu, maana unaweza.
We mondo iparwa Jehova nikech wan joricho Jehova.
Utukufu ni wako Baba.